George Ambangile amefunguka yafuatayo mara baada ya kuzitazama dakika 90 za mchezo. Wekundu wa Msimbazi Simba wakitinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kumtandika mabao 3-1 timu ya Ahly Tripoli kutoka huko Libya. Hawa ni Waarabu bana, wametandikwa na kukaangwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kama Simba ambavyo wameingia na slogan hiyo, walikwenda kuwakaanga na kweli Ahly Tripoli wamekubali kukaangwa. Ambangile ameandika yafuatayo: kipindi cha kwanza kwenye build up ya Simba Sports Club kulikuwa na tatizo la kimiundo. Tatizo la kwanza ni distance kubwa kutoka mstari wa walinzi wa kati kwenda viungo wa mstari wa mwisho wa ushambuliaji, kiasi kwamba Shemaloni pamoja na Hamza walikuwa wanalazimika kupiga sana mipira mirefu. Mbili, Tripoli walichofanya ni kuzuia kwa 4411, namba 10 wao anakuwa anasimama na Deborah Fernandez, maana yake anawanyima option mabeki wawili kupasia fupi kwa Fernandez ambaye ndiyo progressor mkuu. Ni sawa pia Tripoli ambao game plan yao inaonekana ni kumeza mashambulizi na kucheza kwa count attacks, lakini haikuwa na ufanisi. Kwa nini? Hawana winga wenye spidi sana ambao wa kumsapoti Mabululu. Distance kubwa baina ya Mabululu na viungo washambuliaji kiasi kwamba second balls zote zilikuwa kwa Deborah Fernandez pamoja na Yusuf Kagoma. Kipindi cha pili Simba Sports Club walikuwa beta, vitu ambavyo hawakufanya kipindi cha kwanza, cha pili walivifanya vizuri. Distance ndogo baina ya mistari yote mitatu maana yake inarahisisha kusogea na mpira mbele kutoka nyuma. Muundo mzuri wa ulinzi pale ambapo wana mpira si chini ya wachezaji wanne nyuma, maana yake hata mpira ukipotea wapo salama dhidi ya transition. Movement sahihi hasa kwa wale ambao hawana mpira. Kipindi cha kwanza kuna nyakati walikuwa wanaenda sana sehemu moja, cha pili walikuwa tofauti. Decision making hasa kwenye counter attacks, idadi ya wachezaji wanaoenda mbele, speed, passing, finishing. Work rate, hakukuwa na abiria uwanjani, wote walikuwa wanapambana kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kila kitu ambacho kocha Fadlu Davids alikuwa anakihitaji. Noti reaction ya wachezaji kurudi mchezoni kipindi hiko cha kwanza ilikuwa nzuri. Fanya ufanyavyo ufunge goli kwa namna yoyote ile, mpira uliokufa, makosa mpinzani, uwezo binafsi na kadhalika. Nafasi mbili kwa Mabululu, moja kambani, moja save ya Musa Kamara, goalkeeper hatari huyu. Kila nikifikiria ile offside imetokea wapi, anauliza namna ambavyo bao la Lionel Ateba limeweza kukataliwa kwa madai ya kwamba ilikuwa ni offside, lakini kwa upande wake yeye George Ambangile hajaona offside yoyote katika hilo goli. Awa kipindi cha pili aliwaka sana, anaficha mali, decision making alikuwa sahihi. Kibu Dennis speed na power alikuwa ni hatari. Edwin Balua kaua mechi, Kamara akashinda mechi na ile save. Beki wa kushoto wa Tripoli anajua boli. Noti ya mwisho, Ateba ana nguvu, spidi, anatunza mali, goli akilipa mgongo la mpinzani. Kazi ya Lonel Striker ni hatari. Full time Simba Sports Club 3 Tripoli 1. Simba wametinga hatua ya makundi kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika wakifanikiwa kuchukua milioni 15 ya goli la mama kibindoni mara baada ya kutoka suluhu ya bila kufungana 0-0 katika mchezo wa kwanza wakiwa katika ardhi ya ugenini huko Libya, na Simba wamekuja kumaliza kazi yao kwa Mkapa hatoki mtu, wameonyesha ubaya ubwela kwa Ahly Tripoli, kitu ambacho hata wao hawakuweza kukitarajia. Kwa upande huo ubaya ubwela umeweza kuonekana na mambo yamekuwa mazuri sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba kutinga kunako hatua ya makundi kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuambie namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo. Huu ni uchambuzi wa George Ambangile. Uchambuzi wako ukoje? Uliokuwa unafuatilia mtanange huo wa Simba dhidi ya Tripoli utatujuza, na kubwa zaidi Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.